Muujiza wa pili mkubwa, nisikilize, Mungu akusaidie kunielewa. Huu muujiza mkubwa watu wengi wanaupuuza, na si kwamba wanaupuuza, shetani anawapofusha wasione umuhimu wake au maana wake. Ungekuwa sio maana, Yesu asingeupa kipaumbele. Ni mwili wako kutokuwa nyumba ya pepo wachafu. Mwili wako kutokuwa nyumba ya pepo wachafu. Ndio maana unaona Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na waaminio, nao kwa jina langu watatoa pepo. Yaani swala la kutoa pepo, kila Yesu alipokuwa anataja miujiza, hilo lilikuwa ni la kwanza. Hilo lilikuwa ni la kwanza, kutoa pepo. Shetani ametengeneza ufalme wake na akaujenga ndani ya miili ya watu kwa pepo wake wachafu kufanya makao. Ufalme wa shetani unakuwa na nguvu unapokuwa ndani ya mtu ambaye nyumba yake, mwili wake ni nyumba ya pepo. Na pepo ni viumbe ambao hapo mwanzo walikuwa ni malaika wa madaraja mbalimbali. Lucifer alipoasi akaitwa shetani, aliasi na hao waliomunga mkono ni robo tatu, ni moja ya tatu, ni moja ya tatu ya malaika. One third, moja ya tatu. Hao walipoasi mbinguni wakatupwa duniani. Wengine wanauliza kwamba sasa kwa nini walitupwa duniani kuja kutuonea? Wakati walitupwa duniani sisi tulikuwa hatupo. Una habari hiyo? Una habari hiyo? Tulikuwa hatujakuwepo. Tumekuja kuwepo baadaye sana. Na ndiyo maana huyo shetani akawaandama wale binadamu wa kwanza kwa sababu wamemkuta. Alafu wanapewa mamlaka ya kutawala. Akataka kufanya mapinduzi. Mbinguni alishindwa, lakini kwa wale binadamu wa kwanza akafaulu. Kwa bahati mbaya. Ndio maana sisi tuko watumwa mpaka sasa kutokana na hilo kosa la binadamu wa kwanza. Na kuanzia hapo shetani akatumia fursa hiyo kufanya makao, yani kuweka ufalme wake ndani ya miili ya watu. Kwa hiyo wale majini wanaoitwa mizimu, wanaoitwa pepo, ni roho wachafu wanaokaa ndani ya miili ya watu kwa ajili ya kutesa, kusumbua, kuonea, kuumiza, kudhoofisha. Ndio kazi yao pepo wachafu katika miili ya watu. Na Yesu amekuja kudhihirisha ufalme wa mbinguni ambao kazi yake ni kuubomoa na kudhoofisha ufalme wa shetani duniani. Na anaanza kwa kutoa pepo wachafu ndani ya miili ya watu wanaomkubali Yesu Kristo na kuzaliwa mara ya pili katika ufalme wa mbinguni. Huwezi kuwa katika ufalme wa mbinguni na ufalme wa shetani huko ndani ya mwili wako. Haiwezekani falme zote mbili zikakaa mahali pamoja, lazima mmoja uondoke. Na wa Mungu ukiingia, wa shetani lazima uondoke. Ndio maana tumepewa mamlaka ya kutoa pepo ili ufalme wa shetani utoke katika miili ya watu na ufalme wa Mungu uingie katika miili ya watu. Toeni pepo. Toeni pepo. Sasa pepo hawatolewi kwa kutolewa kwa sababu tunataka watoke. Ni kiashiria kwamba Yesu Kristo alikwisha kufanyika laana, ili laana zote za pepo wachafu ziwe batili katika maisha yako. Na kwa jina la Yesu Kristo pepo watoke. Hivi ninapozungumza, pepo alipo ndani yako anapata shida hivi sasa, anaanza kupata shida hivi sasa. Na kwa sababu anaanza kupata shida hivi sasa, hicho ni kiashiria kwamba tayari yuko tayari kutoka. Atagoma kidogo tu, lakini kwa jina la Yesu Kristo anakwenda kukuacha huru, kwa sababu hana haki kisheria ya kuendelea kukaa ndani yako. Ukijua siri hii, Wewe sio makao ya pepo wachafu tena. Wewe hupashi kuwa makao ya pepo wachafu tena. Mwili wako haupashi kuwa nyumba ya pepo tena. Mwili wako unatakiwa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu.